Nilimtaja Mheshimiwa Stanislaus Haruni Nyongo, atafuatiwa na Mheshimiwa Nusrat Hanje na Mheshimiwa Mama Salma Kikwete ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza sana Simba Sports Club kwa kuweza kufika katika nafasi ya robo fainali ya Kombe la Afrika kwa maana ya African Champions League. Na hili Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii vile vile kuwapongeza Young African kwa sababu kwa kitendo cha Simba kufika katika robo fainali itawafanya Yanga kama watafanikiwa basi na wao kuwa nafasi ya pili kwa maana ya kwenda katika mashindano ya Champions League. Ni nafasi ambayo imetengenezwa na Simba. Kwa hiyo niwapongeze sana na wao kama watafanikiwa basi wajue kwamba Simba imefanya kazi nzuri na wao kupata nafasi ya kwenda Champions League. Lakini Mheshimiwa Spika, niendelee tu kuwaambia watu wa CAF ikiwezekana wabadilishe kanuni kwamba anayefanikiwa kusababisha timu nyingine kwenda kwenye mashindano hayo waangalie hizi kanuni upya, isiwe nafasi ya pili. Ikiwezekana huyu aliyeshinda ndio achague nani wa kwenda naye. Nasema hili kwa sababu haiwezekani mtu anayekuzomea anapokea wageni ambao ni maadui zako, yeye ndo anawapokea airport na kuwasapoti, alafu mwisho wa siku tukishinda yeye apate nafasi ya kuendelea. Tutawaomba CAF waangalie namna nyingine ya kupanga, kwa sababu haiwezekani anayetuzomea tuende naye. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, niendelee na mchango wangu. Mheshimiwa Spika, niwaombe tu Watanzania wote, niwaombe wabunge na watu wote kwa ujumla. Tuna wanamuziki wazuri sana Afrika, lakini Diamond ameonyesha kuwa ni mwanamuziki ambaye ameonekana duniani kote, na leo anakwenda ametajwa kuwa ni mmoja wa wanamuziki bora duniani wanaokwenda kupigiwa kura. Diamond katika ile BET Award, yani Black Entertainment Award, ametajwa kama ni mmoja wa nominee, yani wanaopendekezwa wapigiwe kura. Na kwa niseme tu waliotajwa duniani, yuko mwanamuziki anaitwa Aya Nakamura wa Ufaransa, Burna Boy wa Nigeria, Diamond wa Tanzania, Emikida wa Brazili, Headone wa UK, Wizkid wa Nigeria, Young sio na nani mwingine huyu wa UK, kuna Youssoupha wa Ufaransa. Kwa Afrika wako watatu, na kwa Afrika Mashariki ni mwanamuziki mmoja tu kutoka Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini cha kusikitisha Mheshimiwa Spika, ameanza kupata vikwazo tena kutokana na kwa Tanzania wenyewe. Na kibaya zaidi wanaingiza hadi masuala ya kisiasa. Na kibaya zaidi wanamsema kwa sababu alisapoti CCM. Wana CCM mliomo humu na wana CCM Tanzania wote, tumpigie kura Diamond. Sasa hivi sio swala la chama, hili ni swala la Tanzania. Tumpigie kura nyingi, tumpigie kampeni aweze kushinda, na hii atakuwa amekwenda kutangaza nchi yetu katika nyanja za muziki duniani. Mheshimiwa Spika, niendelee na mchango wangu vile vile kuhusiana na masuala ya TBC. TBC wamefanya kazi nzuri, nishukuru Tanzania, serikali imeweza kutoa bilioni 5 kwa ajili ya kuongeza usikivu wa TBC. Tunawaomba TBC hizo bilioni 5 mlizopewa mzifanyie kazi, usikivu uongezeke. Wananchi wanataka kusikia habari za uhakika kutoka TBC. Kuna mikoa ambayo iko pembezoni mwa nchi yetu, usikivu sio mzuri wa TBC. Watu wanasikia redio za nchi za jirani. Tunaomba muongeze usikivu ili kusudi wa Tanzania waweze kupata habari za uhakika kutoka TBC. Mheshimiwa Spika, kuna swala ambalo Mheshimiwa Tarimba alikuwa analiongea hapa kuhusiana na masuala ya mpira wa miguu. Mheshimiwa Spika, ni lazima tufike sehemu tuamue. Kuna timu ya taifa na mashindano ambayo yanashirikisha timu za taifa, lakini kuna ligi za ndani pamoja na Champions League katika mabara yetu. Sisi Tanzania tuna Simba na Yanga zimejitangaza vizuri, kuna Azam na timu zingine.
Lakini vile vile kuna timu za taifa ambazo kwa mfano timu za Nigeria na nchi zingine wamekuwa na timu nzuri sana za taifa. Niombe tu kueleza kwamba timu za ligi zinazocheza ligi, Mheshimiwa Spika, hii sio mpira wa kawaida, inaitwa commercial football. Ni mpira wa kibiashara. Uingereza leo hana timu nzuri kweli World Cup, lakini amejitangaza kwa maana ya ligi yake imekuwa ni ligi maarufu duniani na amejikita hapo tu. Leo tunaona timu za Uingereza zimeingia finali Champions League, Chelsea na Manchester City, na wanaingiza fedha nyingi sana. Hata sisi Afrika, Simba tumekomea robo finali sawa, lakini Simba ingechukua ubingwa wa Champions League ingeingiza fedha nyingi, ingetangaza Tanzania. No matter what, katika timu ya taifa hatuna timu nzuri, lakini tunapojikita kwenye commercial football tunaangalia kwenye Champions League tunakwenda kufanya nini. Sasa niwaombe TFF, niwaombe na wizara, msilimiti sana wachezaji kuajiriwa wachezaji kutoka nje ya nchi. Kama Azam, kama Simba, kama Yanga amekwenda kwenye commercial football ambayo ni ligi kuu, hapo ni biashara. Hata kama anaweza kuleta wachezaji kutoka sehemu zingine alete, lengo lake ni kwenda kushinda Champions League ili aingize fedha, atangaze na nchi. Ukiangalia timu kwa mfano ile timu ya Congo ile ambayo ilikuwa inakwenda kushinda, inaenda kwenye league Champions League, ilikuwa inaingiza TP Mazembe, ilikuwa inaingiza wachezaji, ilikuwa inasajili wachezaji wakati mwingine hata timu nzima. Angalia Real Madrid, alikuwa anasajili wachezaji sio kutoka Spain, alikuwa anasajili wachezaji kutoka Portugal na maeneo mengine. Analenga kwenda kwenye Champions League kwa sababu akishinda tayari anaingiza fedha na ameitangaza Spain. Sisi Simba tukishinda ni Tanzania, no matter Morrison anatoka wapi. Sasa tukitaka kutengeneza timu ya taifa tuende kwenye football.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Spika, umeuliza swali la msingi zuri sana kwamba je, wachezaji wetu wasiende nje. Leo Mbwana Samatta amekwenda kucheza huko nje, amekwenda kucheza hadi Aston Villa. Naomba niwaeleze, Mbwana Samatta angepeleka Aston Villa ikaenda kucheza Champions League ya Ulaya, ina maana ile timu ingeshinda, wale wangejitangaza kama Waingereza, wala sio Mbwana Samatta kutoka Tanzania. The same na sisi timu yetu ikifika huko tutaitangaza kwamba ni Tanzania, Simba imeshinda au Yanga imeshinda. Iliyoshinda Champions League ni timu kutoka Tanzania, no matter hawa wachezaji waliomo humo wanatoka nje ya nchi zingine. Kingine, timu ya taifa anachotaka kusema tutengeneze football academy nzuri. Mfano mzuri ni Zambia, Mheshimiwa Spika, ilipopata ajali kule Gabon, watu walipofariki karibu timu nzima, wale makocha walirudi kwenye football academy zao, wakawa kumbe tayari wana infrastructure nzuri ya kutengeneza wachezaji wao, wakatengeneza timu nyingine ikaenda kwenye mashindano hayo hayo, na timu ile ikafika hadi finali, ikaenda kufungwa na Nigeria. Wasingekuwa na football academy nzuri, wasingekuwa na timu bora hiyo. Naomba niwaeleze, hakuna timu ya taifa inayotengenezwa na ligi na timu za ligi. Timu ya taifa inatengenezwa na serikali kwa kutengeneza miundombinu mizuri na walimu wazuri wanaoweza kutengeneza. Na ukishapata wachezaji wazuri, utawauza sasa kwenye ligi yako ya ndani, kwa maana ya hiyo inazocheza Champions League, na wachezaji wengine utawauza nje ya nchi ikacheze kwenye vilabu vingine. Ukizungumzia timu ya taifa, ndio maana leo tunaizungumzia Brazil na Ujerumani. Lakini ukizungumzia ligi bora inayoweza kufikisha timu kwenye Champions League ni Uingereza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, watu tubadilishe mindset zetu, tuangalie kama tunaamua kwenda kwenye commercial football twende, na kama tunaamua kutengeneza timu ya taifa ni jukumu la waziri na serikali yake. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na mchezo wa Simba na Yanga, amezungumza kidogo Gulamali hapa. Dabi ni mechi za watani wa jadi, na hizi mara nyingi zinakuwaga zina sifa ya kukusanya watu wengi na kuteka hisia za watu. Ukichukua 10 derbies za Afrika, ya kwanza alikuwa anajinania hapa, ya kwanza ni Al Ahly pamoja na Zamalek, ya pili ni Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, ya tatu ni Club Africana na Esperance ya Tunisia, ya nne ni Wydad Casablanca na Raja Casablanca za Sudan. Ya tano kwa Afrika ni Simba na Yanga ambao ni Kariakoo Derby. Inafuatiwa na ya sita ya kule Kenya wanajiita Mashemeji Derby. Mheshimiwa Spika, hizi zinabeba hisia za watu na mara nyingi huwa zinasababisha fujo na sitofahamu. Serikali ina jukumu ya kulinda hizi mechi.
Mechi ya Simba na Yanga sio swala la vilabu, ni swala la serikali. Lazima muangalie usalama, muzipe usalama na ulinzi wa kutosha, kwa sababu hizi mechi zinavuta hisia za watu wapenzi wa mpira ndani na nje ya nchi. Kuna wapenzi kutoka Zambia, Kenya, Rwanda, Burundi walikuwa tayari kuangalia ile mechi, ikasogezwa mbele. Mimi nakubali kwamba Yanga walichukua uamuzi sahihi, lakini na wao wawe wazalendo. Ilisogezwa kwa masaa mawili, wangevumilia tu wapate kichapo chao, watu wakafaidi mechi.
Asante sana Mheshimiwa Harun Nyongo.
Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana.